Hii ni Knews Habari.
Kuna taarifa kama mradi unasuasua hivi changamoto, kuna changamoto ya fedha.
Ni kweli kuna changamoto mojawapo ya hizi review ambazo tunaendelea nazo, lakini na mtiririko wa zile fedha zinavyokwenda, lakini tunashaidiwa na serikali na viongozi wanafuatilia kwa karibu. Kuna kipindi nimeshashirikiana na mheshimiwa hapa, sijamtafuta tena kujua progress, lakini na mimi wiki iliyopita nilikuwa makao makuu na mtendaji mkuu nimeongea naye, nafikiri amewasilisha kule wizara.
Amekuja na mpango mzuri, wanaanzia nani wapi, Mbalizi wanapanda hivi ili wakamilishe haraka kwenye maeneo ya Igepo. Kwa hiyo tumekubaliana kwamba na sisi viongozi tusukume na wao waendelee kutupa alternative, kwa sababu tatizo lililokuwepo wakuwa na luka luka kwenye section, yani anatengeneza hapa na luka, anatengeneza hapa na luka. Sasa mimi nakumbuka wakati nachaguliwa UNEC ndio mlisaini huu mkataba, nafikiri alikuwepo manager, si ndivyo? Na wewe ulikuwepo, na pale uwanjani mlisema mkataba huu ungeisha mwaka kabla hata Mheshimiwa Rais haja, si ndivyo? Na Mheshimiwa Rais ana interest sana na mradi huu, ana interest kubwa sana kwa sababu ni mradi wake mwenyewe na ametoa fedha mwenyewe. Na hapa shida ni kwamba fedha zilitoka, zimetoka na nafikiri tu hawa na alikuja waziri hapa, si ndivyo? Kuja waziri, nafikiri mwenyekiti naye alikuja hapa, alitoa ni amekagua, wamekagua hii barabara kama kukaguliwa. Imekaguliwa sana. Kwa hiyo labda sisi tuwe wa mwisho kukagua, tukija siku nyingine tuje tuone matunda yake. Ila kiukweli kama kukagua hii barabara imekaguliwa sana.
Wapo wakandarasi hapa ndani wanaweza kufanya kazi miradi ya bilioni 100 mpaka 200 bila advance, na tumeona kazi inafanyika. Huyu mradi wa bilioni 180 huu ni mwaka wa tatu sasa hivi. Hatuwezi kumaliza miradi ya mkakati kama hii. Mheshimiwa MCC, hapa ndio kwenye tatizo. Tulikuja na waziri hapa wa ujenzi, mwezi ulikuwa kabla hata uchaguzi, alituahidi huyu bwana kwamba maeneo yote ambayo yanahitaji designing, siku rudio upya, yote atakuwa ameweka lami. Lakini ndio sasa hivi tu ameweka kipande hapa, sasa imefika kilomita ngapi?
Kama kilomita 3.
Kilomita 3, na ni upande mmoja. Sasa maana yake kilomita 29 ambayo mara mbili ya 58, huu mwaka utakwisha na mwaka ujao haitakamilika hii barabara. Sababu hapa hizi mvua zitaisha kunyesha mwezi wa sita au wa saba wa nane. Akirudi site ni miezi 4, mwaka ushageuka, tunaingia kwenye mvua mwezi wa 12. Tutapata maelezo haya haya. Sio kweli, nyinyi wasomi wetu na ndio mnaingia kwenye hivi vikao, toeni ushauri kwa serikali, hizi sheria zibadilishwe. Mtu aje na mtaji wake, barabara ya bilioni 100 aingize yeye bilioni 50 ajenge bilioni 50 aje. Kwanza serikali na default. Jenga mradi ukamilike ndani ya mwaka, tutakulipa pesa zako. Tumekuwa tuongee ya mambo, lakini nasema wazi, pamoja na sababu zote wanasema designing, haya yamekuja sasa hivi ya mafiati. Sasa kwa nini huko ambako saini mkataba kujakamilika, ambao hakuhitaji marekebisho ya mradi? Sasa kamili cha kujenga watu wetu eneo lote ile la Soweto ndio tunapotegemea sisi kukusanya kodi. Hata injinia Masinge tulishagombana sana kuhusu pale. Sisi ndio kikwazo, barabara hatujamaliza. Kwa nini watu tunawazuia wasifanye biashara pale? Huyu mmea ataendelea kuchukua kodi. Kwa hiyo tunakosa vitu viwili, barabara haipitiki, tunashindwa kukusanya na kodi. Umekuja na sababu sisi TTCL hajatoa. Kwa nini hakuanza kutoa pale maeneo ambayo ni watu wanafanya biashara? Ndio angeanza pale. Ametoa maeneo mengine yote ambayo hana interest ya wananchi. Haya maeneo ambayo ndio biashara zinafanyika na watu mpaka leo TTCL hajatoa mitambo. Unasema iko sensitive na maelezo mengi. Nadhani tulikubaliana jana. Uweke kifusi pale, huyo mtu atakuja kutoa, atakuja kuweka. Atakapokuja kutoa mitambo yake atakuja kufukua tena. Lakini tunataka sisi watu wafanye biashara pale. Kwa sababu ile ni udongo, sio lami. Afukie ile barabara zote kuanzia hapo Soweto mpaka kule mwisho. Ikifika wakati huo kuja kutoa mitambo yake, atachimba tena kutoa. Sababu ni udongo. Yaani nataka kusikia hadithi nyingine kwa sababu pale palikuwa pamefukiwa ni nyinyi kwenye kutengeneza mipango yenu barabara ndio mmechimba madimbu, mmejaza maji. Hawa wananchi hata hawaelewi kwamba sisi barabara hii inajengwa. Wanaichukia serikali, wanachukia sisi. Nadhani tuliongea jana vizuri. Kwa hiyo Mheshimiwa MCC, mimi ya kwangu ni hayo. Hii barabara imechelewa. Huo ndio kweli.
Kiukweli barabara hii ni kero, ni kero kwa kweli. Jana dereva nani maafisa tumechukua dakika ngapi? 40 minutes eh? Kutoka mjini mpaka kuja huku, kutoka huku kutoka kuingia mkono 1 hour.
Kwa hiyo tujaribu kuwapunguzia wananchi kero. Hii barabara haina manufaa kwa ajili ya watu wa Mbeya tu. Labda ni declare interest, mimi ni msafirishaji. Saa zingine hii barabara ikiwa na changamoto, hata wasafirishaji nao wanakuwa na changamoto. Labda tuchukulie mfano, ndugu mwandishi, barabara inatumia na watu wa Mbeya tu, kulikuwa kuna haja ya kuweka barabara mbili? Wanatumia wananchi nani wa Mbeya tu, kwa sababu hii ni ufunguo wa SADC. Magari yote yanaenda huko yanapita hapa. Kwa hii ni interest, ni nation interest. Kwa hiyo taifa lina manufaa na hii barabara. Kwa mtu akitoka Iringa, akitoka Morogoro, akitoka Dar es Salaam, akitoka Songwe ana manufaa na hii barabara. Kwa hiyo barabara hii isichukuliwe wana Mbeya tu peke yao. Na nafikiri katika miradi ambayo mikubwa mikubwa kila mikoa, ambayo labda hata ukimwamsha Mheshimiwa Rais ukamwambia bwana, katika miradi ambayo unaifikiria mkoa wa Mbeya atautaja huko. Uongo?
Ni kweli kabisa.
Hawezi kuzungumza zahanati sijui ya kata fulani au sijui hospitali ya eneo fulani. Katika miradi mikubwa mikubwa ambayo ipo kitaifa na kwa viongozi wetu wa kitaifa katika mkoa wa Mbeya, huu mmoja wapo. Kama alivyosema mwenyekiti hapa, mimi ni mjumbe wa kamati kuu ya halmashauri kuu ya taifa. Moja kati ya maagizo tuliyopewa kwamba mtakapokwenda kwenye mikoa ya kuadhimisha miaka 49 ya chama, nendeni mkakague na miradi, alafu mtueleze miradi imefikia wapi, basi tufikishe, pamoja na kwamba wakubwa hao hapo wanafuatilia, lakini kutokana na umuhimu wa miradi hii ndio maana hao waheshimiwa wakaamua katika kuadhimisha miaka 49, basi na sisi tuje tuutembelee, pamoja kwamba mawaziri wanapita na kila kiongozi atapita. Kwa sababu gani? Kutokana na umuhimu wa barabara hii. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, na kujua wewe ni mchacharikaji sana. Kwa hiyo kuhakikisha kwamba hii barabara inakamilika kwa muda.
Hii ni Knews Habari.